Katika adhimisho la makuu ya Mungu na lile ambalo tunalitafakari kwa namna pekee ni huu mti wa msalaba. Zama hizo, lakini hadi hata leo, hukumu ya kutundikwa juu ya mti, juu ya msalaba, ilikuwa ni adhabu kali ambayo mateso yake yalikuwa na mahangaiko na unyanyasaji mbaya kabisa. Kristo lakini alikubali kupitia magumu hayo kwa ajili ya kulipia adhabu tuliyostahili mimi na wewe, mimi kuliko wewe, kwa maovu ya ulimwengu wetu na fujo zake zote. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njoo. Tunachoabudu sio mti, bali tunaabudu yule aliyetundikwa juu yake. Na tunasema alivyosema Paulo katika barua yake kwa Wagalatia, lakini sisi imetupasa kuona nini? Fahari juu ya kitu gani? Wa nani? Ambaye ndani yake mna nini? Na uzima. Nasi tumeokolewa na kusalimishwa, kuwekwa pazuri, kuwekwa mahali pa usalama kwa njia ya huyu ambaye alitundikwa msalabani. Wapendwa ndugu zangu, hivi kwetu sisi tunaomwamini Kristo na kumfuasa, msalaba tunaukumbatia, tunaubeba, tunaubusu, tunaitolea heshima ya juu kabisa mwana wa Mungu aliyening'inizwa juu yake, kwamba msalaba unatupeleka mioyo yetu na akili zetu na mahusiano yetu tuweze kutafakari, na tuna tafakari juu ya utii, upendo, msamaha, huruma, ukarimu, upole, ukuu, umoja, wema, uaminifu, uponyaji, faraja, Tumezunguka jimboni na msalaba ndani ya mwaka huu wa Yubilei Kuu 2025, ambapo lengo la mzunguko huo lilikuwa ni la kutuunganisha tujisikie kwamba wote tuna mkombozi mmoja, tuna baba mmoja, tuna roho mmoja, kama familia moja ya Baba wa mbinguni. Tumepata nafasi ya kutafakari juu ya hali zetu za maisha yetu kama wafuasi wake huyu ambaye alivumilia mateso makali ambayo yanasababishwa, yanatokana na msimamo wetu wa kiburi, msimamo wetu wa uasi mbele ya Mungu mtakatifu na mwenye huruma. Wapendwa, tumepata nafasi, tumepata fursa ya huduma ya sakramenti ya upatanisho, kitubio, ili tufanywe wajumbe wa habari njema ya umoja ambao Kristo Bwana aliomba uwepo. Kristo Bwana alitualika akisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, na mimi nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mbebe ule nira. Ndo hapa sasa ni msalaba. Mbebe hiyo huo mzigo wa msalaba, kwa sababu nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Tumepata fursa ya kulishwa sakramenti ya uzima, Ekaristi Takatifu, kote tulikopita na msalaba huu. Kristo Bwana ametulisha akisema, mimi ndimi chakula chenye uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie mimi hataona kiu kamwe. Msalaba wa Kristo utufundishe kwamba Haleluya inaimbwa baada ya Ijumaa Kuu, kwamba utukufu unaimbwa baada ya asulibiwe, per crucem ad lucem, kwamba ni lazima katika maisha yetu tuyapokee mapenzi ya Baba kama vile yeye alivyopokea mapenzi ya Baba yake, akawa mshindi, akapewa jina lile lipitalo kila jina, kama tulivyosikia katika